Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.
Twende tena, piga makofi wewe, piga makofi, twende tena, niwaambie, tena niwaambie. Sasa kadi zetu tunanunua za kwa napewa bure. Kama unapenda mwenyekiti unapiga makofi kidogo. Kama unapenda Mama Samia piga kelele kidogo. Waonyeshe, uwaonyeshe, Msofe waonyeshe, uwaonyeshe, Msofe waonyeshe, uwaonyeshe wanacheza, waonyeshe, uwaonyeshe. Kama unapenda Mohamed Msofe piga kelele kidogo.
Shukuru sana wale waliokuja kwenye uchaguzi, waliona uchaguzi ulivyokuwa. Tuliambiwa kwamba hatuna ofisi ya wazazi ya kata. Kwa hiyo tukasema leo tuje kidogo kuongeza mkono ili ofisi ile ijengwe, lakini ofisi ile inajengwa pamoja na ofisi ya chama. Kwa hiyo tukasema tunachokitoa ni kama wazazi tunasapoti wazazi hapa na chama ili ofisi ile iendelee. Kwa hiyo leo tutakabidhi matofali 400 kwa ajili ya ofisi yenu ya chama pamoja na wazazi. Lakini kama kwa kesi haya, ili kamati ya utekelezaji itanishangaa kidogo, alikuwa kwenye mikakati yetu, ila kwa mapokezi yale ya tarumbeta yale, kama mwenyekiti nimewiwa na kuongeza mifuko mitano ya simenti kwa ajili ya kuanza ujenzi, ila hiyo nimechomekea hapa hapa. Kwa hiyo ndugu zangu, baada ya kusema haya, nitaomba muda nyie mseme kwanza, tusikilize kero, tusikilize ushauri. Baada ya hapo tutajibu kwa kifupi ili tufanye vikao kwa kifupi. Mimi napenda vikao vifupi ili watu wakaendelea na majukumu ya kujenga taifa. Kwa hiyo tutaongea labda watu sita hivi kutoa kero, isijirudie kero ile ile. Akishaongea mtu kero hiyo imepita, na kama kero yako ilikuwa hizi tulizozungumza, basi hakuna sababu ya kuisema tena. Kwa sababu kama ni kadi tumeshasema zipo, kama ni ofisi tushasema tumeleta matofali. Kwa hiyo kama ni mengine mapya tuyaseme. Ya barabara Mheshimiwa Diwani ameshasema. Na mimi niseme tu, Mheshimiwa Diwani ameeleza vitu hapo mpaka mimi mwenyewe kwa naandika mpaka vingine nasahau, sio? Hivi niwaulize, tuna sababu ya kuwa na wasiwasi wa kushinda mwaka kesho? Sisi tunatakiwa kwanza tufuatilie haya yaliyofanyika, tuyafahamu na tufahamu na thamani zake, ili wale wanaopotosha tuwe na majibu ya kuwajibu. Changamoto kubwa tumekuwa hatuhudhurii kwenye matukio, sio kitu ambacho kinasababisha tujue uhalisia. Mimi leo ninaweza kumuuliza mtu hapa, hebu niambie zahanati ya Kinyerezi imejengwa kwa thamani ya shilingi ngapi? Wengi watakuwa hawajui kweli. Mtasema madarasa yale 14 aliyosema Mheshimiwa Diwani yamejengwa kwa thamani ya shilingi ngapi? Kuna watu wengi wanajua. Hiyo ni changamoto. Na kama huku pia kuna changamoto kwa upande wa wazazi, tuambieni ili sisi tuzichukue. Hatuko hapa kwa ajili ya kushambuliana, tuko kwa ajili ya kujenga. Tushauriane nini kifanyike ili jumuiya kusimama na chama. Jumuiya tatu hizi zikisimama, maana yake chama kimesimama. Kwa watu waombe tushauriane, ama kuna kero tuseme kwa uhuru kabisa. Mimi ni mjumbe wa kamati ya siasa. Ndani ya kamati ya siasa anaingia meya mwenyewe wa jiji, lakini anaingia mkuu wa wilaya. Kwa hiyo changamoto hizi ninazochukua, katibu wangu zote anaziandika. Tutaenda kuziandikia ripoti, nitaingia nazo kwenye kikao cha kamati ya siasa. Pale kuna mkuu wa wilaya, pale kuna meya. Nitaziwakilisha katika ziara yangu, nilikutana na changamoto kata hii hizi, kata hii hizi, ni imani yangu zitafanyiwa kazi. Sababu mkuu wa wilaya yuko pale kusimamia serikali ambayo inaongozwa na Chama cha Mapinduzi. Sawa ndugu zangu, kwa tu uhuru kusema yapo ambayo tunaweza kujibu kama wazazi, yapo ambayo sisi kama wazazi tutapokea, tutachukua taarifa, tutayapeleka. Baada ya kupelekwa, kiukweli tumepata mwenyekiti wa wilaya mzuri sana. Siku zote, muda wote yupo anashuka kwenye matawi, anaenda kuongea na wanachama. Nafikiri mpaka kwenye mashina anafika mwenyekiti anaongea. Ni kwa sababu amenuia na amekusudia kweli kuitenda ile kazi. Kwa hiyo tukamuunge mkono.
Na bado yakaendelea. Baada ya mwenyekiti alipita katibu, si unaona bwana? Kwa hiyo chama kinatenda kazi na kinashuka sasa tofauti na zamani. Kubwa ni sisi kama wanachama tuendelea kukiunga mkono, kuunga viongozi mkono. Pale penye changamoto, si tu wa kwanza kulaumu, bali kukawa wa kwanza kushauri nini kifanyike ili tuweze kuepukana na ile changamoto.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.